Salamu za mwaka mpya kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Kagera Sugar, Thabit Kandoro.
Kwanza nitoe pole kwa wapenzi wale kindakindaki wa Kagera Sugar ambao wameumizwa sana na matokeo yetu kwa huu mzunguko wa kwanza. Changamoto zilikuwa nyingi, lakini tunashukuru Mungu tumejitahidi kupambana nazo. Hatukufanya vizuri vile kutokana na matarajio ya wengi na matarajio yetu sisi wenyewe. Tulikuwa na changamoto kadhaa katika timu, especially eneo la ufungaji. Tuliweza kubadilisha benchi la ufundi tukamleta Mwalimu Medo. Tumeweza kupata point tukiwa away, tumefungwa michezo mitatu tu hapo nyumbani. Kwa hiyo ni kweli tuko katika eneo baya na sisi wenyewe tunalitambua, lakini tunaamini kabisa kwamba 2025 ni lazima tubadilike, ni lazima tupambane, ni lazima tuoneshe njaa ya kuweza kufanya vizuri, lakini kubadilika huko pia kunatokana na maongezo katika kikosi chetu. Kwa hiyo mimi niseme tu kwanza niwatakie kila lenye heri mashabiki wetu kwa mwaka wa 2025, uwe mwaka wa mafanikio kwa mkoa wetu wa Kagera kiuchumi na kijamii. Uwe ni mwaka wa mavuno kwa wakazi wote wa mkoa wa Kagera, na uwe ni mwaka wa mafanikio kimichezo kwetu, tuweze kufanya vizuri katika ligi kuu na kombe la FA, na tuwaombe tu waendelee kutuunga mkono kwa sababu tupo katika kipindi cha mabadiliko na tunaamini kabisa kwamba tunatengeneza timu ambayo itakuja kuwa timu bora kwa miaka 5, 10 kwenda mbele. Kwa hiyo tupo katika plani ya kutengeneza mpango wa miaka 30 wa Kagera Sugar ambao una uwezo wa kuiweka timu ikawa katika level ya juu sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba asante kwa 2024. Mungu ameweza kutusimamia. Niseme pia pole kwa wakazi wengi wa mkoa wa Kagera ambao wamefiwa kutokana na ajali mbalimbali ambazo zimechukua wapendwa wetu. Hususani huku mwishoni mwishoni tulipata ajali kubwa. Niwaombee marehemu, Mungu awalaze mahala pema peponi, amina. Wale majeruhi Mwenyezi Mungu awape afueni inshallah, warudi katika hali zao na waendelee kupambania mkoa. Lakini pia niwaombe katika kipindi hiki tuendelee kuwa makini katika barabarani huko, tuendelee kuwalinda watu wetu, madereva na kila mtu, kuhakikisha kwamba usalama wa mwanakagera na Mtanzania uwe kipaumbele kwetu sisi sote. Katika eneo la michezo, niendelee kuwaomba waendelee kutusapoti, waje katika uwanja wa Kaitaba, iwe ndo ngome kuu ya kwetu kuhakikisha kwamba anayekuja hatoki, kelele ziwe za kutosha. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya 2025. Mungu atupe afya njema sisi sote na kufanya mkoa wetu uendelee kukua katika eneo la kiuchumi, kijamii na mambo mengine inshallah.
Hongera kwa kumaliza mwaka. Karibu 2025.